Sheikh Haji yupo kimya sana, na ukimya huu unaniogopesha.
Kimya kina una jambo, unatustua.
Ukimya huu unaniogopesha Sheikh Kandauma akija ana nondo kali sana.
Unatustua. Mimi mwenyewe niko natetemeka. Ana nini? Ana vitu gani kaviandaa kwani?
Fadhila ya mama, fadhila ya mama ndiyo ambayo inakuja kwa Sheikh Haji.
Ya mama.
Atatuelezea mama na fadhila gani, manake amekaa muda mrefu kimya.
Yaani kama hayupo, kumbe labda inawezekana kama anatokea pembeni, huyu anatokea pembeni, anashambulia kutokea pembeni.
Kama hayupo. Sheikh, karibu Sheikh, muda wako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallam alayhi wa alihi wasallam wa ala amma ba'd. Awali ya yote kwanza ni washukuru Irshad Foundation, lakini pia na kuwashukuru ndugu zetu wa Irshaad TV kwa kunialika katika kipindi hiki maridhawa na kipindi kizuri kabisa
Kabisa.
cha kumzungumza mama, lakini pia na kuwashukuru zaidi hawa ambao kwamba wanasimamia kipindi chetu hiki Nguzo Furniture. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri wakiwa hapa Sinza Afrika sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na abariki kazi zao. Kwa hakika mada ambayo iko mezani ilizungumzwa kuhusiana na mama, tumejifunza mambo mengi sana kwa ustadhi pale, lakini pia tukapata Abdul Majid hapo kutueleza juu ya ubora wa mama, fadhila za mama ndio ambalo nataka kulizungumza. Mmoja, ili kufahamu kwamba fadhila za mama, kwanza mama ni kiumbe ambao kwamba aliyeamua kuyatoa sadaka maisha yake. Kuna msemo unaosema kwamba ukimwona mwanaume aliyefanikiwa ujue nyuma yake kuna mwanamke. Ile ni misemo tu, lakini msemo sahihi, ukimwona mwanaume aliyefanikiwa ujue nyuma kuna mwanamke ambaye ni mama yake mzazi aliyekesha na kuhangaika kwa ajili yake.
Weka mkono.
Sheikh, kama unaipindisha hivi ama au ni tafsiri au ni tafsiri yake?
Unataka kumkataa? Unataka kumkataa? Nilijua tu. Nilijua tu unataka kumkataa.
Maana sisi kwa tumezoea.
Nilijua tu Nasra lazima utamkataa kwenye hilo.
Hapana, kila mtu ana uelewa wake. Sheikh, kama inshallah
Hapa taliweka vizuri ili ipate kueleweka kwa
Najua
tueleweshe.
upana zaidi.
anakukataa kwa sababu ana nukta yake.
Lakini kwa hakika ukimwona mwanamume yote ambaye kwamba aliyefanikiwa ujue nyuma yake pana mwanamke ambaye ni mama yake mzazi aliyekesha kwa ajili ya kumwombea, kwa ajili ya kumhangaikia
Pigie underline.
Naiandika Sheikh, afu irudie.
Underline.
sana. Lakini huyu ambao kwamba aliyekuja kwa ajili labda wanavyojipa moyo kwamba ukimwona mwanaume akafanikiwa ujue nyuma yake kuna mwanamke, wakajisi ni wao.
Underline.
Hao ni wale wanawake ambao kwamba waliokuwa nyuma yetu sisi wanaume tuliofanikiwa au waliofanikiwa, wao wapo nyuma, wamekuja kwa ajili ya kuja kutumia vya kwetu tuliovihangaikia kwa kipindi kirefu kwa maumivu ya mama zetu.
Ya salam.
Sheikh, unatuletea ukakasi.
Upiga kwenye mshono, umepiga kwenye mshono.
Sijui kama
Au sisi tunaishi kwa mazoea Sheikh?
hapana.
Au kumbe umekuja kutumia.
Ukweli na uhalisia ni kwamba tukizungumza ule fadhila za mama, kumbuka kipindi ambacho kwamba alitumia muda wake mrefu sana akikesha na kuona kwamba sina haki na mamlaka ya kulala wakati mwanangu anaumwa, sina haki na mamlaka ya kupumzika wakati mwanangu anakesha kwa homa, jasho likimtoka mwilini. Ukimwona mwanamume aliyefanikiwa ujue nyuma yake pana mwanamke aliyekesha ambaye mama yake mzazi. Hawa ambao kwamba wanadhani tumefanikiwa kwa sababu ya wao, wao walikuja kwa ajili ya kutumia tulivyohangaikiwa na mama zetu huko kipindi cha nyuma.
Ado.
Moja ya fadhila za mama ni ule muda wa kukesha na kuhangaika kwa sababu ya kutengeneza mustakabali wa kesho wa mtoto wake.
Kabisa. Sheikh, unaweza ukasema umuelewi, lakini Anatakiwa aeleweshwe, yaani watu waelewe anachokizungumza.
Mama
Tunaweza tukachukulia yale mazoea anachokizungumza shehe, yani naomba kama waandaaji wachukua video waikate clip.
Yaani ina mazingatio makubwa kwa sababu hata na wewe Nasra itafika wakati wewe manake ukija mke akija kwa mume si anakuja kwamba mimi si mke bwana, mimi ndo natengeneza kama riziki.
Wapate makubwa mno, Nimeshtuka mimi mwenyewe nimeshtuka. Ehe, mafanikio.
Wakati mwingine usema bwana riziki, mimi
Natengeneza mipango.
Ehe, mamangu
ndo nina riziki.
Kumbe pale wanapofikia wanasema tumechuma wote.
tufanye hivi tufanye vile, kumbe tayari ehe, kumbe tayari kuna mtengenezaji kashatengeneza kwa dua, kwa kumprotect kwa kila kitu, kwa kumlea, yani kama mtu ambaye atakakuja kufanikiwa baadaye.
Kashatengeneza.
Naam.
Asante Sheikh.
Tumeelewa.
Mama,
Mm.
Mimi nimeelewa.
Na mimi nimeelewa sasa.
Umeelewa?
asanteni sana.
Huyu kaja, yani kama chakula watu wamehangaika kuni, wamehangaika kutafuta nini.
Eh. Aha.
Ndio.
Mm.
Sasa chakula ndo hichi hapa, mwali
Hichi hapa
Yeah.
kula.
kabisa mama
Kumbe sasa mpikaji ni mama.
Mpikaji ni mama shekhe.
Mpikaji ni mama. Yeye kasogeza tu.
na do.
Akasogeza tu. Anasema huyu hichi changu mimi ndo mwenyewe.
Kwa hiyo sisi tujitambue, tukae nafasi zetu, bado sana.
Kumbe ndio maana Mtume,
Bado sana.
Okay.
ndio maana
Bado sana. Mke bado sana.
Mm.
Sheikh Ahmad, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko na sahaba walipokwenda katika mawindo wakampata mnyama mmoja, kachinja, kachuna, wamekatakata, yani pale kila sahaba waligawana kazi, lakini kuna jambo kubwa waliolisahau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu kakatakata, huyu kaosha, huyu kapika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipengele kikubwa na ndo anachokibeba mama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia, mimi nitatafuta kuni.
Asante.
Nyama bila kuni itaiva?
Itaiva wapi?
Hapo hapo kwenye fadhila za mama,
Jamani, naona mada imekuwa tamu.
Ukimtamu bwana mashallah.
mwanamke
Mm.
Asili shafahamu.
Pointi hiyo sasa
Bwana, hichi kimya cha Sheikh Haji ndio kimetoa yote haya.
ndo manake
La, asante, asante
Mbona mnanivuruga?
nilikwambia Sheikh.
hamna mama.
wanawake wanasema mimi na mama yangu,
Nani bora?
hilo tatizo.
Una mke.
Mm.
Una mke, mke anasema mimi na mama, au mke umempigia mama yako simu au umemtumia 50,000, unaona kakasirika, una mke,
Anakasirika, of course.
Do.
La ilaha illallah.
Do.
Subhanallah.
una
Na nifafanue kidogo kwa dada zetu hawa hawajajua. Katika masala ya ubora, mwanamume mama yake ndio bora, kisha akafuatia baba, ndo akaja huyo mke. Lakini kwa upande wa mwanamke, mume ndo mwenye nafasi ya kwanza kushinda wazazi wake.
Asante. Sheikh Haji.
Tuendelee Sheikh.
Asante.
Sheikh Haji.
Tuendelee. Una vitu vingi.
Umekuja na kitu cha kimetibua hali ya hewa hapa.
Nashukuru, nachokishukuru ni kwamba kwa sababu kwa ni vigumu kueleweka kufuatana na lugha yangu au fasaha yangu si nzuri sana, lakini kwa sababu mnakiri mnanielewa nafurahi.
Mm. Mm.
unaelewa?
Mama ndio chemchem pekee ya mafanikio ya mtoto.
Mm.
Asante.
Ukisoma Biblia ni kitabu ambacho kwamba kipo ulimwenguni.
Kitabu gani? Rudia hapo kidogo, mashallah, patamu.
Biblia, ukisoma Biblia,
Biblia. Baba unakagua hadi unapiga huku na huku.
nini malengo ya kunukuu kwenye Biblia? Kwamba sisi ni watu ambao kwamba tunaoitazama jamii, kwa sababu mama yupo kwa Waislamu, mama yupo kwa Wakristo, na mama yupo kwa wapagani, lakini pia mama yupo kwa Wayahudi.
Mm. Wakristo na mm.
Ukisoma Biblia na ukasoma Talmudi ya Mayahudi ikimzungumza mama, inamzungumza katika mrengo mpana sana. Kwa mfano, ukisoma Biblia inatufundisha kwamba hakuna binadamu ambao kwamba aliyekuwa karibu na kitu chochote kile, hata kama anakipenda, kama ukaribu ambao kwamba aliokuwa nao mama kwa mtoto wake,
Mm.
Asante.
ili kuonyesha kwamba mama ni binadamu ambao kwamba si wa kawaida kwa mtoto wake. Mungu amefanya mahitajio ya mtoto toka yuko tumboni mwake mpaka anazaliwa mpaka anakuwa, bado mtoto anatumia vilivyokuwa katika mwili wa mama.
Kwa mama.
Ndio.
Asante.
Ukisoma sayansi inatufundisha kwamba mwanamke akiwa katika zile siku zake za mshahara zikisimama, hujua amepata ujauzito. Akishapata ujauzito, wakati anaundika mtoto kule ndani ya tumbo la mama, mama anatumika ile damu yake tena kuwa ni sehemu ya chakula cha yule mtoto kule tumboni.
Hakika.
Mm.
Na mama atahangaika. Moja katika fadhila za mama ni kuanza kumlisha mwanaye hata kama ni kwa taabu ndani ya tumbo lake, anacho kila yeye akile na mtoto, na wakati mwingine akichagua
Mm. Mm. Kweli.
kwamba sasa siwezi kula ndimu, siwezi kula hiki, Siwezi kula ndizi, nitakula udongo. Lakini ule udongo wote anapokuwa anakula ni sehemu ya furaha kwa mama anapokula, lakini bado ni matumiko
Mm.
Kwa mtoto.
Kwa mtoto.
kwa mtoto kule tumboni.
La ilaha illallah.
Mm. Subhanallah.
Mama ni chemchemu ya mafanikio
Kabisa.
ya mtoto.
Mm.
Mwenyezi Mungu aliposema wahana na ala wahni, itakuwa ndo anwani yangu hapo.
Naam.
Hiyo aya tutaondokea hapo.
Mm.
Dhiki ama tabu juu ya tabu. Ukitoka leo hapo ukaenda pale Muhimbili ukamwangalia mwanamama ambao kwamba yuwatarajia kujifungua, kwa sababu yeye ni chemchemu ya mafanikio ya mwanaye, yuko tayari hata kama kusaini karatasi ndogo na peni kama hii asaini pale, yupo tayari yeye tumbo lake lichafuliwe na mikasi
La ilaha illallah.
Ichanwe kabisa.
Subhanallah.
ili atoke mtoto.
Mm.
Moja ya fadhila ya mama kwa mtoto wake ni kutoa uhuru na uhai wake, ikiwa atarudi sawa au hakurudi hakuna shida,
Mm. Mm.
acha nipasuliwe. Mama anatumia kipeni kama hichi kusaini mkataba wa maisha yake sawa,
Ukubali nife nipone.
Kwa ajili ya mtoto.
kwa ajili ya mtoto wake.
Mm.
Wahanan ala wahn.
Ala wa.
Kama ni tabu juu ya tabu haitoshi. Sasa baba anaweza kutia mimba kwa mama, alafu ya baba akaamua kumtelekeza mama pale, akatafuta maisha mengine kwa mwanamke mwingine kwa starehe, alafu mama akawa anapata tabu pale. Ikifika mahali sasa atajifungua kwa shida, na mama alivyokuwa na maumivu makali kuona kwamba bado, sababu ni pia mama ni chemchemu ya upendo na kutuliza familia. Naenda kasoma Mithali katika Biblia, Mithali 20 mstari wa 8.
No.
Asante.
Asante.
Mithali
20.
20 mstari wa 8.
Asante. Nimeinukuu hiyo nayo.
Eh.
Mithali 20 mstari wa 8.
Kunasemaje? Mwaga vyombo.
Ili tuende vizuri, naomba tuisome,
Mm.
kwa sababu ni vema sana kuambiana haya. Tusipoambiana,
Mm.
Jamii haitojua thamani.
waerevu watakapokaa kimya, waovu wanapofanya ya kwao bila kukatazwa na waerevu, wale waovu hujiona wapo sahihi.
Mm. Kubwa kabisa.
Hakika.
Mwaga vyombo. Mithali
20
20 mstari wa 8.
20:8.
mstari wa 8. Sheikh Ndauma, ichukua hiyo.
nipo. Na nimeokota.
Tunaanza hivi, inazungumzia mambo ya siku ya Sabato.
Mm. Mm.
Sasa njoo nayo mpaka utakapofika 12, simama hapo, itakuwa ndo nukta ya kimsingi.
Mm.
12 inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uipendayo na Bwana Mungu wako.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Mithali 20 anzia 8 njoo mpaka 12. 12 inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uipendayo na Bwana Mungu wako.
Baba yako na mama
Unaposikia Biblia ikisema nchi uipendayo, kasome ile Mithali 5:3, inazungumza juu ya ile hotuba ya Bwana mkubwa Yesu Kristo akiwa kule mlimani. Kule mlimani
Waislamu wanamtambua kama nani?
Kama
wanamtambua kama Isa ibn
Isa.
Isa mwana wa Maryam
Maryam.
Naam. Asante Sheikh.
Asante.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Na wala hakuna ugomvi kwenye majina. Utaitwa punda, utaitwa simba, utaitwa nani, tutakuangalia katika matendo yako. Mizani ya Mungu haitapima majina, itapima matendo.
Kabisa. Mm.
Mama ni chemchemu ya mafanikio ya mtoto.
Mm.
Ukimwona mwanamume aliyefanikiwa, ujue nyuma yake pana
Kuna
mwanamke aliyekesha, ambaye ni mama yake mzazi,
kumwombea. Mm.
Sio mke.
So mke
sio mke. Huyu mke ambaye kwamba leo anadhani ni yeye,
hapo hapo hapo.
huyu ambaye anadhani ni yeye, tumkumbushe kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kutumia
Mm.
Yeye kasogeza.
kwa ajili ya kutumia matokeo ya maombi ya dua ambayo zikifanywa na mama.
Ya mama mama.
Katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, Mtume
Mm.
Naam.
Muhammad
Sallallahu alaihi
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
alaihi wasallam
anatufundisha kwamba anasema thalathatun mustajab, dua tatu mustajab, dua tatu ni zenye kujibiwa.
Da'wat mustajabu.
Moja ya zile dua tatu ni dua ya mzazi kwa mwanaye. Kipindi ambacho hajaoa huyu alikuwa anaombewa na babake na mamake.
na mamake.